Safari ya msomi na kiza mbele.
Nakwambia mimi nimechoma makaratasi moto bwana, matakataka.
Dago, umefanyaje? Wapi ulikochoma matakataka? Wewe.
Baba vipi mazoezi ya mechi?
Wanangu!
Oya jamani, ina maana hamsikizi kelele zinazopigwa huko?
Ah, sisi hatusikii bwana, sisi tupo kazini hapa.
Watu wanauana kabisa humo, ni asilia tosha kwamba kuna vitu wanagombana watu.
Ah, sisi tupo kazini hapa.
Kwa hiyo uko kazini kwa hata kujali watu wengine wanaofanya kazi pia.
Naona nyewe kama mnataka kunizoea nyinyi. Baba wewe unichukulia simple eh? Sikia ndugu yangu. Baba tulia basi. Mimi nilikuwa nafanya kazi jaribio baba.
Kwa macho yangu mimi naona yule jamaa anaweza kuuliwa.
Ah, sisi tupo kazini hapa.
Kwa hiyo nyinyi hamtaki kwenda kutoa taarifa.
Ah, sisi sio fire.
Pia mimi naenda kutoa mimi nakwenda kwa sababu wewe unajali eh?
Ah, poa nenda. Wapi? Ni polisi au wapi? Au wapi?
Mimi naenda kushtaki bwana, naenda kutoa taarifa.
Polisi au wapi? Haya poa, kashtaki. Sisi tunaendelea na kazi.
Oh, angalia hesabu ni kwamba mimi nilienda 10 pale, umenielewa?
Tunaendelea na kazi. 10.
Mimi nimeenda 10, nikija naongezea za kwangu.
Ah, shauri yako.
Hapo 10 by 10 sio kila mtu.
Shauri yako mwenyewe.
Nakuja sasa hivi.
Baba.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Afande, kuna taarifa nimekuletea.
Salimia kwanza.
Habari yako afande?
Salama. Habari za huko kutoka hapo?
Huko sio kwema afande.
Tatizo nini?
Afande, huko sio kwema kabisa. Hapana, ninapokuambia watu wanataka kuana afande.
Na huku mpenzi ndo umechechema, bila kazi penzi hakuna. Amini binadamu, binadamu, binadamu ameumbwa na choyo.
Bailam! Umeua! Umeua Bailam! Majirani! Ameua! Bailam umeua!
Watu gani?
Afande, watu wanataka kuana kabisa, nimeona hii kwa macho yangu afande.
Maeneo gani?
Hapa kwa mzee Jengua.
Hebu ngoja nimuone mkuu mara moja, sawa? Ujumbe tumeshaupata.
Ndio.
Wewe subiria mara moja hapo. Sawa?
Afande, hili swali lina haraka sana. Hii ni chombo cha serikali, kwa hiyo mnapozidi kuchelewa chelewa.
Tunakuja. Sikiliza, nisikilize bwana mdogo.
Eh?
Tunakuja muda si mrefu.
Napiga simu polisi. Napiga simu polisi, Bailam umeua kweli. Ah. Ah! Napiga simu polisi, napiga simu polisi.
Na ndio maana nataka niende nimuone mkuu alete gari tuondoke. Sawa? Wewe zingatia hilo. Usubiri hapo mara moja.
Nakwambiaje, mimi siondoki, niko hapa nje nakusubiria.
Bwana mdogo, tunaambia utusubiri hapo nje. Tunakuja. Shida yako ni nini? Wewe taarifa umeshaleta.
Shida ni kwamba mmekaa mnajaza tu matumbo yenu hapa. Yaani tukio limetokea muda huu alafu bado mwanze kusubiria.
Usiongee lugha nyingi. Usiongee mwenzako chafu, sawa? Wewe nenda huko.
Ah, hiyo sio fair bwana, hiyo hapana.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi.
Unafanya nini mke wangu? Unafanya nini mke wangu?
Jambo afande.
Jambo.
Afande, kuna taarifa imekuja ya kuhusu kuchoma na watu visu hapo maeneo ya Kwajangua.
Okay, sasa hivi afande pia akatoka kunipigia simu kuhusu hilo tukio.
Sawa.
Cha msingi forenisha askari, andaa kila kitu stand by, weka kwenye gari tuelekee sehemu ya tukio.
Ndio. Sawa, msemaji.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Nangaika kutwa na mitai, natafuta kazi ya kufanya, na huku mpenzi ndo amechechemaa, bila kazi penzi hakuna. Amini binadamu, binadamu, binadamu ameumbwa na choyo. Kesi siyo yangu mimi nasingiziwa, ina maana kweli jela naishia. Hivi ni kweli kila shahidi anapotea, anapotea kwenye safari ya msomi. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Kila siku nakuuliza, mama yuko wapi? Na kwenye mwanga unaweka giza, hivi kwa nini?
Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Tulia. Jambo afande. Afande, nimetoa malalamiko kwa maeneo ya kwa Janguo, kuna vijana wanataka kuchinjana na visu afande.
Yeah.
Kwa hiyo naomba maelekezo yako afande.
Sawa sawa, umesomeka. Hizo zoezi itafanyika. Songa mbele.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi.
Jambo afande.
Jambo.
Afande, askari 10 kazini. Askari wako tayari kwa kazi kwenye swala la tukio maeneo ya kwa Janguo. Naomba maelekezo afande.
Askari wape morali, uelekee kazini, hakuna kurudi nyuma. Kila mtu akae kwenye position yake, kila mtu abebe vifaa vyake, tunaelekea kwenye gari. Wazi?
Wazi afande.
Endelea na kawaida.
Umesomeka baba. Awi! Awa! Awi! Awa! Wazi. Wazi afande. Askari tunatoka tunaelekea kwenye tukio kwa kazi maalum. Askari naomba mkae makini. Sawa sawa? Wazi afande. Kulia tawanyika.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Nangaika kutwa na mitaa.
Karibu kwetu.
Asante. Hapa ndo kwenu?
Ingia ndani. Eh.
Mbona mazingira sio rafiki?
Sio rafiki. Kwani hapo umekuja kuangalia mazingira au kuja kunisalimia?
Nimekuja kwa rafiki yangu. Kwa hiyo mazingira ninayoyaona sio mazuri kwa rafiki yangu, lazima nikwambie rafiki yangu. Haya mazingira sio mazuri, kama hivi vyombo viko vichafu namna hii, hakujafagiliwa. Ui, niona hii Mungu wangu.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Oh, hakujafagiliwa.
Kwani wewe unataka urafiki na mimi au unaangalia mazingira nyumbani kwetu?
Nataka rafiki na wewe.
Sasa unavyoangalia mazingira nyumbani kwetu,
Lazima nikwambie rafiki yangu, hata ukija kwetu kuta mazingira sio mazuri, lazima uniambie. Na mimi nitafanya.
mimi siwezi kufuatilia mambo ya watu, kwa hiyo basi nawe acha.
Mimi lazima nikwambie rafiki yangu, kwa mazingira ya hapa sio mazuri.
Basi kama wewe hutaki urafiki na mimi nenda.
Wewe nenda.
Rafiki yangu, unafanya hivi sio vizuri. Mazingira haya.
Wewe hujaja kukagua mazingira nyumbani kwetu, wewe nenda tu.
Mazingira sio rafiki hata chooni.
Binadamu ameumbwa na choyo, eti sio yangu mimi nasingiziwa, ina maana kweli jela naishia. Hivi ni kweli kila shahidi anapotea, anapotea. Eti sio yangu mimi nasingiziwa, ina maana kweli jela